Ni ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mbogwe, na hapa tuko na mwenyekiti mpya wa chama cha soka wilaya ya Mbogwe ambaye amechaguliwa leo na wajumbe lukuki ambao wameonyesha imani kubwa na yeye. Sasa tuko naye hapa, sisi kama DM News tunakwenda kuzungumza naye kuona ni namna gani sasa mipango yake na mikakati yake mara tu baada ya kuchaguliwa sasa kuwa mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya hii ya Mbogwe.
Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru kwamba uchaguzi wetu umefanyika kwa amani na usalama, lakini pia nichukue nafasi hii kushukuru uongozi uliopita, hasa mwenyekiti mstaafu ambaye amesimama yeye kwa muda wa miaka 12. Kwa kweli ametutoa chini. Kwa hiyo ameniachia mahala ambapo sasa mimi natakiwa nipeleke mbele. Lakini pia nishukuru kamati iliyosimamia uchaguzi. Toka hatua za awali za mahojiano, kamati ilikuwa iko vizuri. Uchaguzi wetu tumeufanya leo katika nafasi ya mwenyekiti tulikuwa wagombea wawili na wajumbe wa kupiga kura walikuwa 16. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu mimi nikapata kura 11 na mwenzangu akapata kura 5. Sasa nini kilichonisukuma kugombea nafasi hiyo? Kimenisukuma kugombea nafasi hiyo kwa sababu sasa hivi mpira ni ajira. Badala ya vijana wetu wajiegemee zaidi kwenye kuajiriwa ofisini, sasa watumie nafasi hii kuona kwamba waingie katika michezo, tuwashawishi waingie kwenye michezo, watoto wa kike kwa maana ya wasichana na wavulana, ili tufanyaje tuweze kutengeneza ajira, tutanue wigo wa ajira. Lakini lingine la pili ambalo limenifanya mimi nigombee nafasi hii ni kuona kwamba mwamko ule kuifanya ligi yetu sasa tuicheze kila mwaka. Kila mwaka tucheze ligi na ifike mpaka huko vijijini ili kuifanya wilaya yetu iweze kwenda mbele zaidi. Awali huko nyuma wilaya hii ilishawahi kupeleka timu mabingwa wa mkoa, tukaenda mpaka Katavi, nyingine ikaenda mpaka Songea. Sasa nadhani mimi kwa nafasi yangu natakiwa sasa niende mbali zaidi, ikiwezekana tuvuke mpaka bahari twende Zanzibar. Na haya yote kwa sasa hivi, kwa mfano tuna kituo cha makuzi ya soka hapa sasa hivi ambacho Mungu akijalia kesho tutakuwa na hilo bonanza ambalo tumealika wachezaji wastaafu wakubwa wa Simba na Yanga na wachezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo hii bonanza itafika pale uwanja Masumbwe. Hii yote ni kutaka kusupport hivi vituo na kuwafanya hata vijana kutoka mikoa ya mbali waje hapa Masumbwe kwa ajili ya kujifunza masuala ya mpira. La kwanza tunahitaji walimu wa shule za msingi pamoja na hizi shule za akademi. Walimu wale watupe nafasi kwa kutumia taaluma zao kuja kutoa elimu kuhusiana na mambo ya soka, iwe kwa wasichana na wavulana. Baada ya elimu wakishaipata, baada ya miaka miwili mitatu, sasa tuanzishe timu hii moja ya wasichana ambao naamini kwa kuwepo na hiki kituo kipya kilichoanzishwa, baada ya miaka miwili mitatu tutaanza kutoa wachezaji wa kwenda kucheza hata timu za wanawake katika ligi yetu ya wanawake. Salamu yangu naomba kuwa mwenyekiti sio kwamba ninajua kila kitu. Niombe viongozi wenzangu ambao tumechaguliwa leo pamoja na viongozi wa vilabu pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na taasisi za kwa halmashauri, tukae kwa pamoja, tutengeneze sera zetu, tuone tunataka tuende wapi. Ili ukishakuwa na sera namna hiyo ndio rahisi kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo kwa nafasi yangu niliyopata mimi ndio nitakuwa kama kiungo kuunganisha hizo sekta zote, serikali, watu wa binafsi, mashirika ya dini na mtu mmoja mmoja, ili kutengeneza hayo ambayo tunayataka kwa ajili ya wilaya yetu ya Mbogwe. Niwaalike hapa, mfano hapa wilayani tuna taasisi za kibenki, niwaombe pale ambapo tutawakimbilia kwa ajili ya kutupa sapoti wajitokeze. Lakini pia nichukue fursa hii kwa wakazi wa wilaya ya Mbogwe na wilaya za jirani, kesho tuna bonanza kubwa sana la ufunguzi wa kituo cha uendelezaji wa vipaji vya mpira. Waje katika uwanja wa shule ya msingi pale, kutakuwa na mechi za wachezaji hao maveterani na kutakuwa na michezo mingine mingi, ili waje waone na waamini kwamba kumbe inawezekana. Wawaruhusu watoto sio tu kutegemea elimu, pia waingize ili waweze kuona vipaji vyao vingine kwa ajili ya mustakabali wa maisha yao ya baadaye.
Naitwa Kariro Samson Mswaga. Nilikuwa mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya Mbogwe kwa kipindi cha miaka 12.
Toka wilaya ya Mbogwe imeanzishwa 2012 mpaka leo tumehitimisha uchaguzi wa kupata viongozi wapya. Uchaguzi wetu ulikuwa wa haki na tumeumaliza salama, na ndugu yangu Mashaka Msogole ameweza kushinda nafasi ya wenyekiti. Kwa hiyo niseme tu kwamba leo nimemkabidhi kijiti cha wenyekiti wa chama cha mpira wilaya Mbogwe ili aendeleze naye mpaka pale atakapoishia.
Ni mahojiano hayo ya moja kwa moja na mwenyekiti mpya wa chama cha soka wilaya hii ya Mbogwe, Mr. Mashaka, ambapo ameweza kuzungumzia mikakati yake, lakini pia ameweza kuwashukuru wadau ambao wamempa dhamana hii, na ameweza kusema wilaya ya Mbogwe hakuna sababu yoyote ya kuwa nyuma kimaendeleo kwenye sekta hii ya michezo. Kwa hiyo ameomba taasisi mbalimbali binafsi pamoja na taasisi za serikali kushirikiana kwa pamoja ili kuweza kupata timu sasa ambayo wao kama wanambogwe watajivunia nayo kutoka katika wilaya hii ya Mbogwe. Na nikiripoti kutoka katika eneo hili la Mbogwe mkoani Geita, langu jina Afsa Masoko na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga.